Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Wolper.
Yep.
Wolper bwana, inavyoonekana anafurahia sana kupata mtoto.
Sana sana. Ni yani lazima kama ulikuwa unalilia kitu fulani afu Mungu akaja kusaidia kukifanikisha, lazima ufurahi na uwe na furaha siku zote. Na nasema sifa na utukufu zirudi kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa yeye ndo anachokifanya sasa hivi. Ana furaha kiukweli. Unajua ni jambo kubwa sana. Kwa sawa na Wema leo hii Mungu ambariki apate mtoto. Uone si atakuwa na furaha kiasi gani? Kwa sababu hata wakina Wolper wanasema tulikuwa tunasema wote mimi na Wema kwamba hivi na hivi hatuna watoto si hivi nini. Mara watoto tunazalia chooni wapi. Na unajua watu wa maneno machafu sana. Lakini mwisho wa siku Mungu amewabariki, amembariki kapata mtoto, lazima awe na furaha.
Lazima awe na furaha. Tena furaha kubwa.
Kubwa sana.
Bwana Wolper kupitia akaunti yake Instagram amezidi kudondosha jumbe tofauti tofauti na sisi tukaona tukuletee zote bila kuacha hata moja.
Yep.
Ameanza na hii kwamba mwezi wa 4 tarehe 12, mwezi wa 4 tarehe 12 ndo siku ambayo nilizidi kuona kwamba kila mtoto ni kwa mama yake.
Okay.
Kwamba mwezi wa 4 tarehe 12 ndo siku ambayo nilizidi kuona kwamba kumbe kila mtoto ni kwa mama yake. Anasema kwamba hata awe kama fisi, hata awe kama jambazi sugu, hata awe chochote kile, ndio siku ambayo niliamini ule msemo ambao unasema kwamba mtoto ni mama yake.
Mtoto kwa mama.
Manake ndio siku ambayo alikuwa na uchungu.
So, hao ndo alijifungua.
Au ndo alijifungua, hatujui.
Okay.
Wacha tuendelee na ujumbe. Anasema anamaanisha mtoto kwa wazazi wake, maana mkipendana sana mnasaidiana machungu. Anasema hii siku mwenzangu aliwaambia madaktari sitoki nje wala sisinzii, ila jamani uchungu niliopata nilishindwa kuvumilia.
Okay.
Imekuwa siku ya uchungu bwana.
Kwa ndo hiyo siku ya kujifungua pia.
Hiyo wanasema hiyo siku bwana ndo kumbe ule msemo kwamba mtoto ni kwa mama.
Kwa sababu maumivu unayoyapitia unakuja, kumbe unapitia maumivu hivi. Kwa maana yake ukiona mzazi anapigana na watu kwa sababu ya mtoto wake, yupo heshimu sana.
Heshimu. Anasema nilichosema nilisema tu asante Mwenyezi Mungu kwa kunipa mtu mwenye kujua thamani na maumivu yangu yakawa ya kwake. Rich Mitindo huyo.
Okay. Jamaa anajizolea sifa sana, afu anaonekana ni mwanaume katika wanaume wengi sana.
Lakini sisi kutoka chini chini tu.
Tupo tu kumaroki, yani tunaonekana tupo chini sana.
Tuna mapenzi ya dhati.
Kwa maana yake tunasema kwamba anaonekana ni mwanaume kwa Jackie katika wanaume wote ambao kukutana nao.
Yeah.
Yaani huyo hapo ndo kidume. Yaani huyo ndo kidume pekee.
Kwa sababu anasema kwamba siku hiyo mwenzangu aliwaambia madaktari sitoki nje wala sisinzii, ila jamani uchungu niliopata I say alishindwa kuvumilia. Anasema kwamba nilichosema nilisema tu asante Mwenyezi Mungu kwa kunipa mtu mwenye kujua thamani yangu ikawa kwamba thamani pamoja na maumivu yangu yakawa ya kwake. Anasema sio kila mtu anabarikiwa hivyo jamani.
Okay.
Anasema kuna muda wanasema ukiziongelea sana blessings zako basi zinayeyuka, lakini kuna muda zinakuzidia pa kusemea huna. So what to do jamani, let me talk, moyo ulizike kwa kiasi.
Sawa.
Anasema nimeongea tu robo, nina mengi sana jamani, leo nitaongea sana, mnivumilie kidogo. Leo ni siku yangu ya furaha na ndio siku ambayo naonja hata wine huku nimeshika kitabu cha Mungu naimba mapambio. Ulishagaona hiyo?
Dada huyo ndio maana mtaga Diagambe. Ndio maana mtaga Gambe.
Jamaican girl. So anasema kwamba leo ni siku yake ya furaha na ndio siku ambayo anaonja wine huku ameshika kitabu cha Mungu na naimba mapambio. Ulishagaona hiyo? Basi ndo leo mwaya, lakini sasa kwamba ni pato la peke yangu, nasali sana, nalia sana, naimba sana. Okay, anasema kwamba lakini mwaya sasa ni pato la peke yangu. Anasema ninapobaki peke yangu, eti labda hata ndio maisha hivyo eti kwamba ninavyobaki peke yangu nasali sana, kwa sababu unaposema na pato la peke yangu inakuwa ingi.
Nahisi huenda.
Kwa hiyo ninavyobaki peke yangu nalia sana, nasali sana, naimba nyimbo za gospel sana huku nashushia wine. You know why? Leo nazungumza na miungu watu, nasema nao. Anasema sijui itakuwaje, maana nishasahau mpaka harufu ya wine, but let me try.
Huo ni ujumbe wa kwanza ambao Jacqueline Wolper aliweza kuandika, lakini vile vile akaja tena akaandika ujumbe mwingine ambao unasema kwamba ameposti hapa picha ambayo inamuonesha Rich Mitindo akiwa na mama yake na kuja na kusema kwamba TBT ya mkwe wangu na baba wa mtoto wangu.
Yep.
Mwenzenu nimependa hadi Mungu kanijali ya kupata zawadi siku moja na mama yangu kipenzi, mama mzaa chema. Yani namaanisha tarehe niliyomleta P duniani ndo tarehe ambayo alikuja mkwe wangu duniani. Sijui mnanielewa.
Si mnaelewa?
Akasema Masantula Voice.
Kwa maana yake tarehe 12 mwezi wa 4 ndo pia tarehe ambayo mamake na Rich Mitindo alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 4.
Tarehe 12 mwezi wa 4.
Sawa sawa.
Anasema kwamba hebu take a photo. Kwamba ninafilije mazee. Asante Mungu, tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2021. Anasema nimepata mama, nimepata rafiki, yani rafiki ninayeweza kumpigia simu ya saa 8 za usiku na kumwambia mama njoo saa 12 asubuhi na jambo langu, na akapanda gari akaja kama umeme kunisikiliza na kuliweka sawa. Jamani, nitake nini kingine?
Okay.
Anasema mnisamehe mwenzenu leo mwanangu kaona jua. Hivyo basi bado tupo pamoja kwenye maandishi na picha na videos hapa hapa mpaka pale itakapofika saa 6 kamili usiku. Anasema nimepata wa kumwambia siri zangu zote, yeye pamoja na mama Jackie wamekuwa wasiri wangu wakubwa.
Sawa sawa.
Anasema nakupenda mwenzio Rich Mitindo.
Ilikuwa manake ilikuwa ni 40 ya mtoto wake sasa, si ndio hivyo? Ilikuwa ndo 40 jana, yani hizo jumbe hizo, kwa sababu nipiga hapa hesabu ya haraka haraka. Kama ni tarehe 12 mwezi wa 4, basi ilipofika tarehe ilipofika jana ilikuwa tarehe 22 ya kwa maana yake kwa siku 40 ya mtoto.
22.
Ndio maana mtoto katoka nje kaona jua. Ndio maana anaandika maneno mazito sana.
Okay. Kwa hiyo hamna party wala nini?
Kishikaji tu.
Kishikaji tu.
Sio unajua budget, tunaangalia uchumi.
Budget. Tutamsomesha nini mtoto wetu?
Magarama haya si ni nini ili iweje.
Kama tukianza marobaini manini.
Yule ni Mchaga yule.
Mwenetu akifika muda wa kwenda shule je?
Yule ni Mchaga ujue. Alafu nilikuwa ni 40 ya mtoto jana.
Kwa hiyo umepiga hesabu haraka haraka lakini. Okay. Sawa kabisa.
Kuanzia tarehe 12 mwezi wa 4, siku 40 ni tarehe 22 mwezi wa 5.
Okay. Wewe uko vizuri bwana. Sio wengine somo la hisabati kwa tunakula makamasi.
Kutoka kwenye kipindi mwalimu simuelewi sana huyu mimi yani, watu nijitokee nje kapumzike. Okay?
I see.
Kwa hiyo anaendelea kushukuru, anaendelea kumshukuru mama mkwe wake na Rich Mitindo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado haujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.